Maana kuwa hii ripoti
Tulijaribu kuliangazia swala hilo, tukaona wenzetu hao ni kama hawaelewi, wanasema wao sisi ndio wenye mamlaka, ni juu yetu basi. Sasa jameni, nyinyi kina Zakayo shukeni, hawataki kusikia. Sasa haya basi, tunaachilieni.
Na wakati ambapo unasema vile manufaa ya ripoti hii basi kwa Wakenya haswa katika swala hili la uchumi yatakuwa yepi? Ninajua mlikuwepo na pendekezo la kwamba ule ushuru wa mafuta uwe ni 8%, jambo ambalo hawangekubali, walikataa.
Walikataa kabisa, katakata iwe 16.
Wakenya wanasalia wapi katika swala hili?
Ati
Wakenya watasalia wapi katika swala hili?
Watasalia wapi?
Na zaidi mtawasaidia vipi?
Wakenya sasa wako hapo sasa, ni Mungu na Wakenya. Okay, hii ndio kweli wa mambo, kwa sababu hawa wana macho hawaoni, wana masikio hawataki kusikia. We kina Burukenge hawa hawasikizi, hawataki kusikiza.
Ina maana
Tulijaribu kuwaelekeza, basi tukasema okay, ingawaji tukawasukuma zaidi, wakaja wakasema okay, tunaweza kupunguza sijui senti fulani zile ambazo wamepunguza nazo ile pump price ikapunguzwa kwa shilingi 5 hivi 8. Hiyo ni ile tulikamua kutoka kwa jiwe na huku kila dunia nzima najua kwamba bei ya mafuta inashuka, crude oil hata kama ni ile Brent crude na crude oil inazidi kushuka, na huku wanasema we can only manage this. Wataniletea maneno ya G2G, hata wao wenyewe hata kwamba Liz, nataka waelewe inaitwa G2G, government to government. Ati waziri mzima wa Kenya pengine akiongozwa wakati na mkubwa wake wakaenda sijui Saudi Arabia na makampuni matatu, because Wakenya wamezoea kwamba katika biashara hii ya mafuta, right, kuna ile open tender system ambayo imekuwa ikifanya maajabu. Ikiwa ni wana Shell kwa mfano, kampuni ya Shell ikifaulu mwezi huu kupatiwa kandarasi hiyo, wana import na wana wapatia wenzao na hiyo imekuwa ikiendelea. Sasa imeleta maajabu hapa. Hapa lazima ijulikane kuna macommission fulani ambayo imelipwa.
Ina maana kwamba leader.